Starbrandtv.
Sasa mimi nitakutajia tuzo bora nne ambazo zimeenda kwa wasanii bora wa Tanzania ambao walishiriki kwenye usiku wa jana kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Kama hujaangalia au kama hujashuhudia chochote kuhusiana na tuzo za Tanzania Music Awards, basi mimi nitakuletea tuzo nne ambazo ni bora kwa mwaka 2021 kwenda mwaka 2022 kwa wasanii au vipengele vya wasanii ambavyo vimetishia au vimetikisa Tanzania nzima kwa ujumla. Sasa mimi nitaanza kwenda chini alafu kwenda juu, yani nitatoka chini kwenda juu kwa kuhakikishia na kusomea wasanii bora ambao wamechukua tuzo bora. Sasa nitaanza kwa msanii Marioo ambaye yeye amejichukulia tuzo ya msanii bora wa kiume wa Bongo Flava. Kama upo hapo karibu basi pigie makofi kwa tuzo bora, tuzo kubwa ya heshima kabisa, msanii bora wa Bongo Flava wa kiume. Sasa nitaenda pia kwa msanii wa pili ambaye yeye amejinyakulia tuzo ya collaboration bora ya mwaka, ni msanii Harmonize, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Attitude. Ndio msanii aliochukua collaboration bora ya mwaka. Bila kusahau naenda kwa msanii wa tatu ambaye amechukua tuzo ya album bora Alikiba. Kama unavyojua albamu yake ilikuwa ni bora sana na ni albamu ambayo wameisifia watu wengi sana kwa ni albamu bora sana. Sasa bila kumsahau naenda kwa mtu wa mwisho ambaye ni namba 1 ambaye hakushiriki tuzo lakini amepewa tuzo ya heshima kutokea nchini Tanzania ni Diamond Platnumz. Kama upo karibu basi piga makofi. Kama unamkubali Diamond basi piga makofi kuhakikisha kuwa unakubali kile ambacho Diamond amekipokea. Sasa ni comment yako kuhusiana na wasanii bora wa mwaka 2021 kwenda mwaka 2022. Mimi nimekutajia wasanii bora wanne ambao wamechukua tuzo bora. Kama ulikuwa hujafuatilia basi nimekutajia tuzo ambazo kwangu ni bora, yani nne bora ambazo za mwaka 2021 kwenda mwaka 2022. Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.